Karibu tena. Mamlaka inayosimamia ujenzi wa barabara za mijini KURA inatarajia kuanza upanuzi wa barabara hasa katika maeneo ya Eastlands ifikapo mwishoni mwa mwezi huu. Miongoni mwa barabara zinazokusudiwa kupanuliwa ni pamoja na barabara ya Outering ambayo kwa sasa wafanyabiashara walio pambizoni mwa barabara hiyo wamepokea ilani ya kuwataka kuondoa biashara zao. Mwanahabari Hussein Mohamed alikusanya mseto wa hisia kutoka kwa watu wanaoishi katika maeneo hayo.
Ni ubomozi ambao hujiri kila mara ambapo wahusika ukaidi amri ikiwemo ilani waliopewa. Na ili kuepuka hayo, wakazi katika barabara hii ya Eastlands mjini Nairobi hawana budi la kukaa chonjo, huku mamlaka ya barabara za mijini maarufu kama KURA ikitarajia kuanza upanuzi wa barabara hii itayogharimu zaidi ya bilioni 3.5. Mradi huu unatarajiwa kuchukua muda wa miaka 3 utaathiri wale walio katika pambizoni mwa barabara na sehemu iliyotengewa upanuzi wa barabara, kwa mfano wale walio na biashara kama zile za fanicha au vibanda katika barabara hii. David Mutegi aliye na biashara ya kuuza magari kwa muda wa miaka 25 katika eneo hili pia na kairi alipokea habari hiyo.
Nimejaribu kutafuta pahali ya kuhamia nimekosa. Sasa nimeshindwa nipeleka hizi magari wapi?
Si yeye tu, hata msimamizi wa kituo hiki cha mafuta adokeza ni nia mzuri, lakini wapewe njia mbadala.
It affects very much because we have almost 40 of us here who are working. Our daily breads, we got it here, and it affects so many people, not only us but also our families.
Kauli ambayo meneja msimamizi wa shughuli hiyo anasema baadhi yao watagharamiwa.
Kwa hivyo hakuna nyumba ya mtu tutakuja kubomoa, lakini kuna wale wanafanya biashara kando ya barabara, hao walishahesabiwa na wanajulikana, na vile vile imepangwa ni ya kuwa watasaidiwa kuhama.
Ikiwa ni baadhi ya maono mwaka 2030, wasimamizi wanakairi mradi huu utakuwa ni wa aina yake. Takwimu zinadhihirisha kuwa zaidi ya milioni 50 hutumika kila siku katika msongamano wa magari. Swali ibuka ni je, mradi huu utakuwa ndio mwamko mpya? Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.